Somo letu la leo litasema nguvu iliyoko kwenye zaka. Nguvu iliyoko kwenye zaka. Ninaomba nitoe ushuhuda moja. Ilikuwa ni mwaka kati ya 2018 au 19 mpaka kuja hapo 20. Nilienda kutoa semina ya siku moja Jimbo Kuu Katoliki Mbeya, parokia ya Mwanjelwa. Wakati huo aliyekuwa paroko wa parokia ya Mwanjelwa alikuwa ni Padre Godfrey Mwakasega. Sasa hivi ndiye askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Wakati akiwa paroko pale, amenialika mara kadhaa kwenda kutoa semina inayohusu majitoleo, hasa eneo la zaka. Nakumbuka siku hiyo nimesali, baada ya kusali nikawa nimetoka nje. Nilipotoka nje, alikuja baba mmoja akanisalimia na mimi nikamsalimia. Akaniambia naomba namba, nikampa. Kwa hiyo nilipompa yale mawasiliano yangu, alikuja kunitafuta baada ya miezi mitatu. Akajitambulisha, ingawa nilikuwa si mkumbuki kwa sura. Basi nikamuitikia, nikasema nimekumbuka. Akaniambia, mimi nimekutafuta kwa lengo moja tu, unipe msaada wa kisaikolojia kwa binti yangu. Binti yangu amezaliwa akiwa mzima, ameenda chuo kikuu, amesoma, amehitimu masomo yake ya chuo kikuu, ametafuta ajira, amepata. Lakini ninavyozungumza hivi, sijui kilichotokea kwenye maisha binti yangu, akawa kichaa, na sasa amerudi nyumbani, tumemfungia tu ndani, kwa sababu tukimwachia tu kidogo anakimbia. Na hata kule kumweka ndani tumemfunga kwa kamba. Kwa hiyo ninaomba unipe msaada wa kisaikolojia. Sasa ninataka niwaambie huyu binti alikuwa katika mazingira gani. Baada ya yule mzee kuniambia hivyo, akaniuliza gharama ambazo anaweza akanilipa ili nikatoa huduma za kisaikolojia kwa yule binti. Kwa kweli sikumpa gharama, niwe mwazi, kwa sababu moyoni nilisita kwamba anaweza asipone. Kweli nikamwambia usinipe hata 100, ngoja kwanza nifanye bure. Kamwambia hivyo hivyo. Lakini jambo la kwanza ambalo nilimuuliza yule mzee, nilimuuliza, je, huwa unatoa zaka kamili? Ninavyozungumza hivi, yule mzee ni mmoja ya watu ambao ni matajiri sana kanda za juu kusini huko Mbeya huko. Tajiri sana, tajiri mno.
Navyozungumzia tajiri namaanisha tajiri sana. Kama unavyojua, baadhi ya matajiri wakishapata utajiri wao, wengine huwa wanapenda wabembelezwe, hata kwenye wajibu wao wanataka tu wabembelezwe ili kuonesha ile heshima yake kwamba hata unapokuja kuniomba hela unijie vizuri. Akaniambia kweli, akasema jibu aliloniambia, akaniambia huwa ninatoa ninapojisikia, hapo ndipo huwa ninatoa. Lakini kwamba ule mwendelezo kwamba kila ninapopata faida ya biashara yangu kwamba natoa zaka, huwa sifanyi. Kwa hiyo pale ninapojisikia ndo ninatoa hiyo zaka. Nikamwambia, umeniamini kunipa hili jukumu la kuzungumza na binti yako, ninaomba unisaidie kitu kimoja. Kuanzia leo uwe unatoa zaka kamili. Lakini katika kutoa huku zaka unamwomba Mungu msamaha, kwamba Mungu, nimekukosea kwa muda mrefu sana, nimekuwa sitoi zaka kamili. Inawezekana hii ni fimbo ambayo umeitumia kunichapa. Ikawa sala yake. Sasa mazingira ya huyu binti yalikuwa hivi. Huyu binti wakati akiwa kidato cha 4 aliingia kwenye mahusiano na kijana mmoja. Baada ya kuingia kwenye mahusiano na huyu kijana, wakati amehitimu elimu ya kidato cha 4 anasubiri matokeo, wakiwa kwenye mahusiano, huyu binti akapata mimba. Alipopata ile mimba akaogopa wazazi, kwa sababu hata matokeo hayajaja. Akaogopa wazazi, wakajadiliana na yule kijana, wakafikia mwafaka wa kutoa ile mimba, kwamba tutoe. Wanajua wenyewe walipotoa pesa, wakaenda wakatoa ile mimba, wakaendelea kuwa kwenye mahusiano. Matokeo yalipokuja ya huyu binti, akawa amefaulu kwenda kidato cha 5 na 6, bado ako kwenye mahusiano. Huyu kijana yeye alikuwa amemtangulia darasa moja. Wameendelea kwenye hayo mahusiano. Huyu binti amesoma kidato cha 5 na 6. Wakati anasubiri matokeo ya kwenda chuo kikuu, bado wako kwenye mahusiano, akapata mimba nyingine tena. Wakashauriana kwamba bado tuna safari ndefu, njia pekee tunayoweza kuitumia, tutoe tena hii mimba. Wao wenyewe wanajua walipotoa pesa, wakaenda wakatoa ile mimba tena. Matokeo ya kidato cha 6 yalipotoka, huyu binti alikuwa amefaulu kwenda chuo kikuu, na kijana na yeye alikuwa amefaulu tayari kwenda chuo kikuu. Binti akafaulu kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, kijana akafaulu kwenda chuo kikuu cha IFM. Ni vyuo vyote viko pale Dar es Salaam. Ndoto za hawa vijana wawili ilikuwa ni labda waoane siku za usoni. Hiyo ndo nadhiri waliokuwa wamejiwekea kwamba tutaoana. Basi wameendelea kuwa kwenye mahusiano. Kijana akiwa mwaka wa 3, mwaka wa mwisho, binti akiwa mwaka wa pili. Huyo binti akapata tena mimba ya ngapi? Ya 3. Pia bado sijamaliza chuo, sasa itakuwaje? Wakashauriana, wakasema tutoe tu, ila hii iwe ya mwisho. Akatoa, wakatoa ile mimba. Maisha yakaendelea. Yule binti Akamaliza chuo kikuu. Baba yake akamwambia, mwanangu, wala usihangaike kutafuta ajira, ninaomba uje usimamie makampuni yangu. Binti akamwambia, baba, ninaomba kwa muda huu nijitafute kwanza mimi mwenyewe. Hiyo akili mimi niliipenda. Niache kwanza nitafute kwanza ajira mimi mwenyewe, alafu huko baadaye nitachip in, nitaingia, nitajifunza kuendesha makampuni yako. Baba akaona isiwe kesi kumlazimisha binti, kaambia sawa. Kwa hiyo yule binti akapata kazi kwenye benki moja, sihitaji jina kwa heshima ya hiyo benki, Arusha. Kijana akapata kazi kwenye haya mashirika binafsi Singida. Kwa wakaendelea kuwasiliana, wakaendelea kuwa kwenye mahusiano. Sasa usaliti ukatokea. Na usaliti ulitokea kwenye eneo gani? Usaliti ulitokea kwa mwanaume. Yule kijana sijui aliingiwa na mawazo gani, labda aliona yule binti ametoa mimba nyingi, pengine atakapomwoa anaweza asipate mtoto. Kwa hiyo huyo kijana akaamua kumsaliti huyu binti kwa kuoa mwanamke mwingine, lakini hakumwambia huyu binti. Nafikiri alikuwa anatafuta mazingira ya kumwacha, kwa sababu inaonekana walikuwa wamekaa karibia miaka 8 kwenye mahusiano, miaka 7 kwenye mahusiano. Ni miaka ambayo sio rahisi uamke asubuhi umwambie mtu kwamba mimi na wewe basi, sio jambo dogo. Kwa hiyo huyu kijana alichokifanya, kwa sababu binti yuko Arusha, yeye yuko Singida, na wanaonana mara chache chache, huyu kijana akaanza michakato, akaoa mwanamke mwingine na akafunga ndoa ya Kikatoliki. Lakini wakati huo huo bado anawasiliana na huyu binti, ingawa mawasiliano yalikuwa yamepungua sana, lakini basi mmoja alikuwa na push ili hayo mawasiliano yaendelee kuwa hai, ambayo ni binti ndo alikuwa na push walao. Siku moja rafiki wa huyu binti ambaye ni wa kike akamwambia huyo binti kwamba unafahamu kwamba shemeji ameoa? Huyu binti akahamaki, wakatofautiana. Akamwambia, wewe kama hayo ndio unayonitabiria kwenye maisha yangu, ninaomba urafiki wangu mimi na wewe ufe. Ameoa wapi na sijapata taarifa na ameniambia. Yule binti akamwambia, chunguza, nafuta kuja uniambie. Kweli kutokea pale yule binti ni kama alikosa amani kwenye moyo wake. Siku moja, kwa sababu alikuwa anajua yule kijana anapofanyia kazi na anapoishi, akaenda mpaka pale anapoishi, akafunga safari kutoka Arusha, akaenda mpaka anapoishi yule kijana. Akakuta yule kijana pale alipokuwa anaishi amehama. Nafikiri alihama kwa sababu ya hayo mazingira. Alikuwa anapafahamu kazini, akaenda kazini. Alipoenda kazini, hakwenda moja kwa moja kwa yule kijana, kwa sababu wanawake ni wadadisi. Kuna ukweli fulani alikuwa anataka kuupata kwamba kweli ameoa au vipi. Kwa hiyo yule binti alichokifanya, akaenda kwa bosi wa yule kijana. Kwa alipofika kwa bosi wa yule kijana, akajitambulisha, akamwambia, mimi ni fulani, nimekuja hapa kwa sababu fulani ni mchumba wangu mtarajiwa, ambaye tunataka kufunga ndoa siku za usoni. Yule baba maskini wa Mungu hajui kinachoendelea, lakini anachojua ni kwamba yule kijana amefanya nini? Ameoa. Kwa hiyo yule baba akamsikiliza yule binti. Baadaye yule baba akamwambia, sawa, fulani unayemzungumza ni kweli ni mfanyakazi wangu, lakini fulani unayemzungumza kwamba unataka muoane, wewe bado nakuona ni binti na huyo bado ni kijana. Fulani unayemzungumza ameoa. What? Binti akashtuka, nini? Ambia ameoa. Kwa hiyo kama vijana ninakushauri na kama mzazi wako, ninaomba uwe mbali na haya mahusiano ya huyu kijana mwenzako. Miaka 7 yule binti alitoka amenyamaza moja kwa moja kwenye ile ofisi ya yule baba, akaenda nje. Na kutokea hapo yule binti hakupatikana kwenye simu kwa muda wa zaidi ya wiki 2. Hakupatikana kwenye simu, hakuonekana kazini, hakuonekana pale anapoishi. Kwa hiyo kazini wakaanza kumtafuta kwamba huyu binti ameenda wapi. Nyumbani wakaanza kumtafuta, huyu binti ameenda wapi. Majirani wakaanza kumtafuta, huyu binti ameenda wapi. Kwenye simu hapatikani, pale anapoishi alitoka amefunga mlango, wakabomoa ndani, hamna mtu. Wakabaki kujiuliza huyu binti ameenda wapi. Wakaanza kutoa ripoti polisi. Kumbe yule binti alipotoka kwenye ile ofisi alichanganyikiwa. Kwa hiyo akawa taila au kuokota makopo. Sasa siku moja kuna kijana mmoja ambaye amewahi kuwa mfanyakazi wa huyo baba, alikuwa anatokea Dar es Salaam, amepanda basi la Alice akafika Singida pale Manyoni mida jioni jioni hivi. Anapofika pale Singida pale stendi, akaona mtu aliyemfananisha na yule binti yuko kama chizichizi hivi. Yule kijana akachukua simu akampigia baba wa yule binti, akamwambia, baba, shikamoo. Baba, mnaendeleaje? Vizuri. Nataka kuuliza, kuna mtu nimemuona nimemfananisha kama fulani. Yule baba akashtuka akasema, umemwona wapi? Wakati tunaingia Singida Manyoni stendi hapa nimemuona. Yule baba akasema, ni kweli tuna wiki zaidi ya 2 tunamtafuta kwenye simu hapatikani. Akamshirikisha mke wake, labda ni yeye, tufunge safari. Wao wakafunga safari, wakaenda mpaka pale Manyoni, wakachukua na picha yake na ile taarifa ya polisi, ili kusudi wanapomtafuta wasije wakashukiwa kama ni watu ambao wanataka kumchukua huyo binti. Kwa hiyo walipofika pale Manyoni wakapeleleza yale maeneo. Watu wa pale wakamwambia, ni kweli, subirini hapa, kuna mtu kama huyo huwa anatokea mida ya jioni. Jioni jioni hivi huwa anatokea, kwa hiyo subirini. Kwa wazazi, ilipofika ile mida ya jioni jioni, kweli yule binti akatokeza, pap, huyo hapa. Baba kumwangalia ni mtoto wake, mama kumwangalia ni mtoto wake. Mama akaishia kulia, Baba akaomba watu, nisaidieni kumshika. Kwa hiyo wakamshika, wakamfunga kamba, wakamweka kwenye gari, kaenda Dar es Salaam. Fika Dar es Salaam wakachukua ndege ya kwenda Nairobi, kwa sababu ni tajiri, ikambidi ampeleke Sober House kule Nairobi. Ameenda amekaa miezi 6 Nairobi, hali yake haikubadilika. Wakamtoa kule Nairobi, wakamrudisha Tanzania, wakampeleka kwenye maombi na sehemu mbalimbali, kampeleka mpaka kule wanakokanyaga mafuta, si mnapajua eh? Kwa hiyo kaenda huko na kwenyewe bado hali ikabaki vile vile. Ikabidi watafute majirani, si mnajua majirani eh? Waganga wa kienyeji. Wakawatafuta majirani, wakampeleka yule binti. Na hao majirani na wao wakashindwa. Ni mtoto wako, utamkataa? Utamtupa? Hauwezi. Kwa hiyo kilichofanyika, wakamrudisha nyumbani, wakamtengea chumba, wakamfunga kamba. Kwa hiyo wakawa anaishi mle kwenye kile chumba maisha yake yote, anakula humo, anajisaidia humo na vitu gani hivyo. Binti aliyekuwa anafanya kazi benki, binti mwenye degree. Huyu baba alikuwa ni tajiri. Maneno yakaanza kutoka, watu wakaanza kusema, tuliwaambia ule utajiri wa yule baba ni utajiri wa kichawi, katoa binti yake kafara kwa ajili ya mali. Lakini kumbe hawajui kilicho nyuma yake. Kwa hiyo hata wafanyakazi waliokuwa wanafanya kazi kwenye kampuni za huyu mzee wakaanza kuacha mmoja baada ya mwingine, sema he, kama amemtoa binti yake kafara, we nani usitolewe? Kwa hiyo wengine wakaanza kuacha. Huyu baba ni Mkatoliki, hata jumuiya na yenyewe ikaogopa kwenda kwa yule baba. Kwa nini? Ameitwa tayari jina kwamba ni mtoa kafara. Mali alizonazo ni kwa ajili ya kumtoa binti yake kafara. Hata mke wake mwenyewe ikawa inafika mahala anamuuliza baba fulani, huyu mtoto mbona sielewi? Yaani ikafika mahala hata huyu mwanamke mke wake sasa akaanza kumuhisi huyu baba kwamba inawezekana anahusika, inawezekana hata ule utajiri alionao kweli ni utajiri wa kishirikina. Jambo likaanza kumuuma huyu baba, kaanza kuugua ndani kwa ndani, akajikuta anapata na magonjwa mengine ambayo alikuwa hayupo nayo. Kwa hiyo tulipokutana, yeye alikuwa anaomba tu pengine nizungumze au nifanye counseling juu ya huyu mtoto. Alikuwa akisikia tu pengine mtu ni mwanasaikolojia au mtu gani, anakimbia anaomba msaada, kwa sababu haiwezekani. Umemlea mtoto kutoka chini akiwa mzima, amemaliza chuo akiwa mzima, amepata kazi akiwa mzima, alafu ghafla linatokea la kutokea katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa linamtafuna sana huyu baba. Kwa hiyo tulipokutana, nikaanza kufanya counseling kwa huyu binti. Lakini jambo moja nilimwambia huyu baba kwamba ninakuomba, ninapoendelea kufanya counseling, Kwa huu muda wote ninaomba wewe unatoa zaka ya malipizi. Ndicho nilichomwambia. Toa zaka ya malipizi. Inawezekana kweli kuna mahali umekosea na Mungu ameamua kukutandika fimbo kama hii aliyokutandika. Kweli yule baba akaanza kutoa zaka. Nikaenda kwa yule binti mwaka wa kwanza, hakupona. Mwaka wa pili hakupona. Nikawa nimeanza kukata tamaa na mimi. Mwaka wa tatu, siku moja nikabidi nimtafute yule baba ambaye aliongea naye kwa mara ya mwisho. Nikaenda nikamuuliza, baba, huyu mtoto alipotoka kwako alilia? Akasema niliona tu ameondoka, hakulia. Nikagundua kitu cha kwanza cha kufanyia kazi. Kwa hiyo mwaka wa tatu nikaenda nyumbani kwao. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Alhamisi asubuhi. Nimeenda nikakuta mama yake yupo na mdogo wake, nafikiri na mtoto wa shangazi yao yuko pale. Asa yule mama ilifika mahali akanichoka, kwa sababu alikuwa anajua ninakula hela za yule baba na hakuna kinachobadilika, bila kujua kwamba sijawahi kuchukua hata senti 5 ya yule baba. Lakini ilifika mahala yule mama akawa naona kwamba yule baba anapoteza hela kwangu. Sasa naenda tu na hawaoni mabadiliko ya aina yoyote. Kwa hiyo nilichofanya hiyo siku nimefika, nikamwambia mama, ninaomba umuogeshe huyo binti ili tutoke auti. Mama yake mzazi akaniambia, tunatoka wapi na huyu kichaa? Mama yake, siwezi kumwogesha. Nikamwambia sawa, kama huwezi kumwogesha naweza nikamwogesha mimi. Ile mama akaona aibu, akaingia akamwogesha. Nikamwambia mbadilishe nguo, wakambadilisha, tukamfunga kamba. Nikamwambia twende tunapoambia twende. Tukaenda maeneo ya baharini Kawe, kwenye beach. Nikamwambia basi nyie kaeni pale, mimi ngoja nikae hapa na huyu binti. Kuna aina fulani ya elimu. Hii mishipa ya mwanadamu unayoiona iko mikononi, iko wapi? Hivi vidole unavyoviona sio vya kushikia tu, vina mambo mengi. Tumsifu Yesu Kristo. Vina mambo mengi sana. Jambo la kwanza ambalo niligundua, yule binti alikuwa na uchungu sana, uchungu sana, na ilinichukua muda kugundua hilo. Kwa hiyo nilichofanya baada ya kumshika, nilimkumbatia. Nilipomkumbatia nikamshika kwenye vidole vyake, lakini yule ni mtu, ni nafsi, nafsi yake inasikia. Nikamnong'oneza sikioni kwa kumuita jina lake, alafu nikamwambia, fulani, nakupenda sana. Ambia hivyo. Baada ya kumwambia hivyo, kuna lugha alikuwa ameizoea alipokuwa na huyu mpenzi wake, ambayo pengine ni lugha ambayo huyu mwenzake alikuwa anamuita mke wangu, mpenzi wangu na vitu gani hivyo. Kuna hicho kitu alikuwa amekizoea. Kwa hiyo alikimisa kwa muda fulani. Nikavaa uhusika, nikamwambia nakupenda sana mke.
Mke wangu mzuri. Yule binti alianza kulia zaidi ya masaa 9, yuko analia, na sikumgusa kwa chochote kwa sababu nilikuwa najua kuna sumu inatoka. Alilia masaa 9 mfululizo. Baada ya yale masaa 9 akapata ufahamu, akauliza hapa tuko wapi? Kaambia tuko baharini. Akaingia tena kulia masaa 2. Baadaye akanyanyuka, akaniuliza hapa tuko wapi? Nikamwambia. Nikawaita ndugu zake, nikamuita mama yake, nikamuuliza unamfahamu huyu? Akanyamaza. Nafahamu huyu? Akanyamaza. Na huyu nafahamu? Akanyamaza. Kuanzia pale akawa haongei na mtu kabisa. Nikamwambia twende kwenye gari, akanyanyuka. Unachomwambia anasikia, lakini hawezi akakurudishia. Pia twende kwenye gari. Tukaenda, tukakaa. Pia haya, kaa hapo, fungua mlango. Akafungua. Ingia ndani, akaingia. Tukaenda mpaka nyumbani. Tulipofika nyumbani, mimi nilichokuwa nasubiri, nilikuwa nasubiri, je, tukifika nyumbani ataingia kwenye kile chumba alichokuwaga anafungiwa? Hakuingia kwenye kile chumba. Akaingia kwenye chumba alichokuwa anapendaga kufikia, anapofika nyumbani anaenda kulala mle. Kwa hiyo akaenda akaingia mle. Wakamonita vizuri, akabadilisha nguo, akaoga, akaingia kulala, haongei na mtu. Mimi nikaondoka nikaenda nyumbani. Waniambia usiku ulipofika aliamka akaenda mezani akapakua chakula akala, haongei na mtu. Siku ya kwanza haongei na mtu. Siku ya pili haongei na mtu. Akihisi njaa anaenda anapakua chakula anakula, anarudi kulala, haongei na mtu. Akitaka kuangalia TV anaenda anabonyeza, anapobonyeza hivyo, haongei na mtu. Ukimuita atakuja, haongei na mtu. Wiki kakata, haongei na mtu. Wiki ya pili kakata, wakanipigia simu, ambia mwalimu, mtu wako haongei. Akasema haongei tena. Mungu wangu. Akasema ngoja nije. Nikaenda. Kufika kakuta yupo, nikamuita, akaja. Nikamwambia sasa hebu oga, tunataka tutoke outing. Akaenda akaoga vizuri. Alipomaliza kuoga hakuniambia amemaliza. Akaja kusimama mbele yangu. Nijiongeze sasa kwamba nacheka kama mazuri. Basi nikamwambia haya, twende kwenye gari. Tukaenda Mlimani City. Mefika, unatumia nini? Haongei. Ehe, nina nini? Haongei. Sasa nikaona hapo watu wanaweza akasema huyu ni mtu na mpenzi wake wamekosana. Nikamwambia mhudumu, hebu mletee maji. Akamletea akanywa. Kakaa haongei, yuko kimya. Akasema na mimi nimepatikana. Mchukua nikamzungusha zungusha, haongei. Ile tunataka kutoka, akatokea binti moja, kumbe alikuwa ni rafiki yake wa muda mrefu sana na wamesoma. Alipomuona akashtuka, hey, Glory. Kumbe unaongea. Kwa hiyo wakakumbatiana, wakasalimiana na vitu gani hivyo. Kuanzia pale akaanza kuongea mpaka leo. Mpaka leo.
Sasa baba yake ndicho ambacho nataka kukizungumza sasa. Baba yake aliniletea zawadi. Wakati ananiletea hiyo zawadi, aliniita ofisini kwake. Yule baba kabla hajanipa ile zawadi, alilia zaidi ya lisali moja. Ananiambia, wewe haujui majina niliyoitwa. Haujui tu. Haujui nilivyokwepwa na watu. Haujui nilivyosingiziwa. Haujui. Nilikuwa nanuka kama kinyesi kila mahali nikikanyaga. Akaniambia, mwanangu, kumbe hizi hela sio kitu. Yaani watu walianza, waliokuwa wanafahamu hizo mambo, walianza kuongea mambo mengi sana na machafu sana. Kwa hiyo ilifika mahala hata wakati mwingine biashara zingine, madili mengine nakosa. Anasema huwezi ukafanya na mtoa kafara biashara, atakutoa kafara. Jambo moja aliniambia, aniambia siku naota, siku moja nikiwa tunaendelea kwenye hii michakato, aliota ndoto. Na ile ndoto ikamuonesha kabisa kwamba moja ya pigo ambalo lilisababisha, moja ya sababu iliyosababisha akapata hilo pigo ambalo shetani alikuwa anataka kulitumia hilo pigo la huyo mtoto wake kumtoa kwenye eneo la kibiashara, aliingilia kwenye mlango wa zaka. Yaani shetani alichungulia maisha ya huyu mfanyabiashara, maisha ya huyu tajiri, kwamba kwenye maeneo mengine yote yuko vizuri, lakini kwenye eneo la zaka hayuko vizuri. Kwa hiyo shetani akaingilia kwenye hilo eneo, kwenye huo mlango, kutaka kummaliza kabisa kiushawishi, kijamii, kisiasa, kikanisa. Yani alitaka kabisa mtoe kwenye nafasi yake. Na kweli kuanzia pale huyu baba biashara zake zilikuwa zinaanza kudhorota moja baada ya nyingine. Kuna makampuni mengine kabisa alikuwa ameshayafunga. Kwa hiyo alikuwa anaelekea kwenye eneo la umaskini kabisa. Na ndio maana wapendwa, unaweza ukawa unajitahidi sana kwenye eneo la kibiashara au kwenye eneo la kikazi, na jitihada zako mpaka zikamtisha shetani, na akawa ameshindwa namna ya kukunyamazisha au kukurudisha nyuma kwenye hizo jitihada zako. Lakini akichungulia akakutana na weakness yako moja tu, na huo udhaifu aliokutana nao ikawa kama fimbo ya kukuchapia kwenye maisha, kama ilivyokuwa kwa huyu mfanyabiashara. Kwa hiyo akaniambia, ningekuwa na uwezo wa kuzunguka, ningezunguka kwa Wakatoliki wote Tanzania na kumwambia kila mmoja, aliye tajiri, aliye mtu wa kati, aliye mfanyakazi, aliye mkulima, nimwambie kwamba zaka ni baraka, zaka ni neema, zaka ni ulinzi. Natamani kwamba hata nipate kipaza sauti nitembee barabarani na kuambia watu wagundue hii siri, kwa sababu bila hii ningekuja nimeanguka. Kwa hiyo yule binti tunavyozungumza ni mzima kabisa wa afya njema. Hata ukimwona hauwezi kujua kwamba aliwahi kupitia miaka fulani ya kuchanganyikiwa. Huwezi kujua nini. Mungu alimponya kwa namna yake. Mtihani ukaja sasa kwa huyu binti. Unamshawishije tena huyu binti kuamini wanaume? Zaa aliniambia, kwenye hii dunia nitaamini simba, nitaamini wanyama, nitaamini kila kitu, lakini mwanaume sitakaa nimwamini. Ilikuwa ni kazi sana kumwambia kwamba huyu alikuwa ni mtu mmoja tu, lakini sio wanaume wote wanaweza wakawa hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ikifika mahala akitongozwa anaweza akamtukana huyo mtu. Kwa hiyo nikarudi tena kwenye eneo la kumwelimisha kwamba wewe kubali na vitu gani hivi. Hasa kila alipokuwa akitongozwa anipigie simu.
Kaka, naambia kuna hivyo hivyo amenitongoza nimkubalie. Nikasema Mungu wangu, aje akutane tena na tapeli lingine limfinye. Hey. Nikajikuta niko kwenye mtego. Kaambia dada, we ni mtu mzima. We ni mtu mzima mwana dadangu. Hivyo. Kwa hiyo alishapona mpaka leo ni mzima na anafanya kazi vizuri na maisha yake yanaendelea. Lakini jambo ambalo nilijifunza kwenye hichi kisa, nilikuja kugundua kwamba huyu baba alipigwa hili pigo kutokea kwenye eneo la zaka. Kwa nini? Alikuwa hatoi zaka kamili. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tutaongozwa na hichi kitabu cha Malaki. Hii Malaki sura ya 3. Malaki sura ya 3. Ule mstari wa 8 mpaka wa 12. Tutacheza hapo tujifunze kitu fulani. Anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Sikia Mungu anavyosema. Anasema, mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwageni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana. Na mataifa yote watawaitieni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana. Ukisoma hiki kitabu cha Nabii Malaki sura ya 3 aya ya 8 mpaka ya 12, utagundua hapa. Ukisoma ule mstari wa 9 anasema, nanyi ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Sasa ngoja niwafundishe kitu hapa, ili mtu yeyote aonekane kwamba ana hatia, lazima kuwe kuna kosa amelitenda. Ikiwa hakuna kosa lolote ambalo amelitenda, huyo mtu hapatikani na hatia aina yoyote. Mnapoona picha ya duniani inavyoenda kwamba mtu amekukosea, unamfungulia mashtaka au anafunguliwa mashtaka na mahakama inaenda inasikiliza kesi yake, na yule mtu kama akikutwa na hatia anafungwa au asipokutwa na hatia anaachiliwa. Katika ulimwengu wa kiroho huwa iko hivyo hivyo. Shetani anaweza akakufungulia mashtaka kwenye eneo ambalo anajua kabisa kwamba ulitakiwa kufanya 1, 2, 3, ukakuta haufanyi. Sasa akachukua lile jambo kama mashtaka kwamba huyu mtu tuna uhalali wa kumtesa. Kwa nini tuna huo uhalali wa kumtesa? Ni kwa sababu hatoi zaka kamili. Niliwaambia juzi kwa mfano kwamba kuna yule kijana aliyefundishwa uchawi wa kuiba pesa na babu yake kakiwa na miaka 10, kalifundishwa namna ya kuiba pesa kwa kutumia nguvu za giza. Yaani kanaweza kakaja kwenye duka lako kakaiba pesa bila wewe kujua. Kanaweza kakaja hata kama umekaa hapo dukani na kakaiba pesa zako bila wewe kujua. Kuna mfanyabiashara mmoja nilikutana naye mkoa fulani kule Arusha. Alikuwa anachezewa kwenye hili eneo.
Kwamba siku ambayo inatakiwa afanye mauzo makubwa, pengine hata aandike au afanye transaction, alikuwaga anapata shida sana kwenye mkono. Yaani siku ile anayotakiwa labda hata asaini cheki za kutosha, mamilioni ya kutosha, siku hiyo unakuta mkono hawezi kabisa kuandika au kutia saini. Yaani unakuta hawezi kabisa. Lakini lile dili la pesa likipita, mikono yake inarudi kama kawaida. Hasa haka ka kijana nilikowaambia kalikuwa na uwezo wa kuingia hata kwenye duka la mtu kakaiba pesa, lakini kalikuwa hakawezi kuingia kwenye duka la Mkristo ambaye anatoa fungu la 10. Unajua kwa nini? Ngoja niwaoneshe kifungu ambacho kilikuwa kinazuia kasiweze kuingia. Kwa Mkristo mwaminifu huwa anakutana na huu ulinzi. Ule mstari wa 11 inasema hivi: nami kwa ajili yenu, huyo ni Mungu sasa anasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Nani anayekula? Anaendelea kusema wala hataharibu mazao yenu. Mazao tunaweza kuweka kipato au kazi, wala hataharibu mazao yenu, nami nitamkemea yeye alaye. Sasa swali ambalo unatakiwa kujiuliza, anakula nini? Mshahara unaweza ukaliwa, faida inaweza ikaliwa, miradi inaweza ikaliwa, kampuni inaweza ikaliwa. Kwa njia ipi inaliwa kiroho? Unaweza ukawa unakutana na hasara ambazo hata hautegemei, lakini unashangaa unakutana na hizo hasara pap. Na kwa nini unakutana nazo hizo? Ni kwa sababu hauna ulinzi wa kiroho. Kama vile ambavyo unafungua biashara au kampuni, unaiwekea mifumo ya kiulinzi kama wanasheria, mikataba, kulipa kodi TRA, kufanyaje. Hizo ni security za kimwili, lakini huwa pia security za kiroho zinahitajika. Na moja ya ulinzi wa mali ya mtu yeyote kiroho au kazi ya mtu yeyote kiroho, huwa ni mambo mawili tu yanafanyika. Huwa ni zaka ya fungu la 10 na sadaka mbalimbali unazotoa. Hiyo ndo njia pekee unayoweza kuilinda kazi yako au biashara yako. Kwa hiyo shetani anapokuja akakuta jitihada zako kweli zinakuzalia matunda na vitu gani, na anataka namna ya kukurudisha nyuma, anaweza akakutafuta kiroho. Akikuta kiroho hauna ulinzi, maana yake ni kwamba anaweza akakuharibu kutokea kule. Ndio maana Mungu anasema nami nitamkemea yeye alaye. Moja kwa moja huyo anayekula ni adui. Moja kwa moja huyo anayekula ni shetani. Ndiye anayetafuna hichi kipato, ndiye anayetafuna hii faida. Tuna watu ambao jasho lao huwa linaliwa na wengine, na tunao wengi sana, na wamejikuta umri unaenda, hali maisha yao yameliwa na watu wengine. Sio kwamba Mungu habariki, Mungu anabariki sana, lakini jitihada zako binafsi huwa zinatakiwa. Wala hata haribu mazao yenu. Mazao gani? Mshahara ni mazao. Ndio sababu sasa tuna watu ambao baada tu ya kuwa wameajiriwa waliingia kukopa madeni, na hayo madeni yanawatesa mpaka leo, na ukiangalia hakuna cha maana ambacho amekifanya.
Nini? Shetani amekula tayari. Usifikiri kwamba utakao muone shetani kwa macho anakuja na kula kile unachofanya. Atakuja kwa namna nyingi. Anahakikisha usiwe na kitu chochote. Kwa mfano sasa umeingia kwenye madeni, unapokea labda 50,000. Mtu uliyetakiwa kupokea 1,000,000 kama take home, lakini leo unapokea labda 100,000 kama take home. Lini utafanya mambo yako? Hujawahi kukutana na mtu anakwambia nina madeni mpaka nanuka shida. Kwa sababu kila kona kuna shimo, kuna shimo, kuna shimo, kuna shimo, kuna shimo, kuna shimo. Ndio maana mpaka wengine siku hizi wanachukia kazi zao wanazozifanya. Kwa nini? Hawana furaha na kazi zao, kwa sababu wanaenda tu kutimiza wajibu, hakuna kitu cha maana wanachopata kutoka huko. Jifunze kuwa na utaratibu mzuri sana wa kumtolea Mungu fungu la kumi. Unajua wengine ambapo huwa tukizungumza fungu la kumi mtu anafikiri ni pesa nyingi sana. Ni ile 10% ya faida ya pato lako tu. Yaani maana yake wewe kama kwa mwezi unapata faida ya 10,000, zaka yako ni 1,000. Sasa wengine wakisikia zaka huwa wanafikiri mahela mengi sana. Ni ile 10% ya faida ya pato lako unalopata. Unapata 50,000 kama faida kwa mwezi, ni shilingi 5,000 zaka. Unapata 100,000 kama faida kwa mwezi, 10,000 ndo zaka. Yaani wala usije pengine unapoweza kusikia na mavitisho mengi yakatokea, kwa nini hamtoi zaka? Kwa nini hamtoi zaka? Vitu gani? Yaani wewe usitoe zaka kwa sababu umeambiwa na kanisa au na viongozi sijui na nani. Unatoa zaka kwa maslahi yako. Kati ya sadaka ambazo ni sadaka za kimaelekezo, zaka peke yake ndo sadaka yenye maelekezo, ambayo hayo maelekezo hayajawekwa na mtaguso wa aina yoyote wa kanisa Katoliki. Ni maelekezo ya Mungu mwenyewe kwamba nataka tu 10% ya hicho unachokifanya. 90% ni za kwako, mimi nipe tu hizo 10% basi. Kwa kama unapata faida ya shilingi 1,000 kwa mwezi, kwa wiki, kwa siku, zaka ni shilingi 100. Kwa sababu yeye yule anayeona mpaka sirini atakujaza. Na watu wengi wamepigwa sana kwenye eneo la kiuchumi kwa sababu wengi hawatoi fungu la kumi. Kwa hiyo shetani alipoona nafasi ya kuwabania watu kwenye eneo la kiuchumi, alichunguza mahusiano yao na Mungu yakoje. Alipogundua kwamba wengi hawana mahusiano mazuri na Mungu kupitia fungu la kumi, akahakikisha anawatandika kwenye eneo la kiuchumi kwa kutumia mashtaka ya zaka. Kwa hiyo shetani ana uhalali wa kuharibu kipato chako kwa sababu hicho kipato chako hakina uhalali mbele za Mungu. Lakini tu niwaambie, ikiwa kipato chako kina uhalali mbele za Mungu, shetani hana uhalali wa kukichapa au kukishambulia au kukiharibu hicho kipato. Ni pale anapokuta kipato chako hakina uhalali mbele za Mungu, ndipo anapokuwa na nguvu na uwezo wa kukichapa, kukiharibu, kukiteketeza hicho kipato chako. Zaka ni ulinzi wa kiroho na kimwili wa mali za mtu. Zaka ni ulinzi wa jasho lako kiroho na kimwili. Yale ambayo hauwezi ukayazuia kiroho, zaka inaweza ikayazuia kiroho. Yale ambayo hauwezi ukayafufua kiroho, zaka yako kwa Mungu itayafufua kiroho. Sasa shetani ameua vipato vya watu wengi kiroho, na vile vipato kweli vimekufa. Kwa nini ameviua? Ni kwa sababu amekuta havina uhai na uhusiano mzuri na Mungu.
Kwa hiyo ikiwa kipato chako hakina uhusiano mzuri na Mungu, wewe una uhakika hiyo ndiyo itakayokuwa njia ya shetani ya kukishambulia hicho kipato chako. Kama ambavyo ilikuwa kwa huyu baba, alikuwa na uchumi mzuri sana, lakini shetani alipochungulia akakuta hatoi zaka, akapitia kwenye eneo la makosa ya binti yake kushambulia uchumi wake. Uchumi wako wa kimwili unaweza ukaulinda kwa CCTV kamera, unaweza ukaulinda kwa mikataba mbalimbali, unaweza ukaulinda kwa sheria, unaweza ukaulinda kwa namna yoyote ile. Lakini jiulize, uchumi wako wa kiroho unaulindaje? Kwa sababu ngoja niwaambie, uchumi huwa una sura mbili. Uchumi una sura ya kiroho na uchumi una sura ya kimwili. Sasa wengi huwa tunapambana na uchumi wenye sura ya kimwili, jambo ambalo ni zuri sana. Lakini ikiwa utapambana na uchumi wenye sura ya kimwili ukaacha uchumi wenye sura ya kiroho, wewe una uhakika kwamba hautaenda popote. Ndiyo maana mtu anapoenda kuroga, anapoenda kwa waganga wa kienyeji, anaenda kutafuta nguvu za uchumi wa kiroho. Unapotoa zaka kanisani, unatafuta nguvu za uchumi kiroho. Unapotoa sadaka, unatafuta nguvu za uchumi kiroho. Kwamba kuna kile kitu ambacho wewe kwa nature yako, kwa maumbile yako, kwa uwezo wako, kwa ufahamu wako unaweza usikifanye, kwa sababu hicho kitu hakipatikani kwenye ulimwengu huu wa mwili tunaouona, bado unapatikana kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo iko namna hiyo. Hilo eneo lako la kikazi, la kibiashara, la kilimo, la kiufugaji, unalipambania, jambo ambalo ni zuri, lakini usiishie kulipambania kimwili, lipambanie kiroho. Zaka kwa Mkristo ni kama hirizi, hirizi ya kulinda kipato cha huyo Mkristo, huyo mfanyabiashara, huyo mkulima au huyo mfugaji. Ukikuta hauna hii hirizi ya kiroho, utajikuta unawasindikiza watu wengine kuishi duniani. Wao wanatimiza ndoto zao, wao unabaki pale pale, hautimizi ndoto ya aina yoyote. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu kwamba mipango yetu na ndoto zetu Mungu azibariki ziwe halisi. Na kama mnavyojua, unapotoa zaka kuna baraka za uambukizo unazitafuta kwenye kizazi chako, kama ambavyo Ibrahimu alifanya. Ibrahimu alikuwa anatoa zaka sana. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17, baada ya kutoka kupigana na lile taifa alilokuwa anapigana, kitu cha kwanza ambacho Ibrahimu anakifanya baada ya kukutana na kuhani mkuu Melkizedeki, anatoa sadaka ya fungu la 10. Alafu yule kuhani Melkizedeki anaachilia baraka za Mungu kwa Ibrahimu. Pambana sana kimwili, lakini usipokaa vizuri kiroho, mapambano yako hayakufikishi popote. Tuna wanawake na wanaume ambao wanafanya kazi sana, lakini matokeo ya kazi zao leo yako wapi?
Yaani nikikuuliza wewe, toka umekuwa mtu mzima, tukianza kuhesabu pesa ambazo zimewahi kupita kwenye mikono yako, tutagundua kwamba ni pesa nyingi sana zimewahi kupita kwenye mikono yako, nyingi sana. Tukikuuliza ni pesa kiasi gani uliwahi kufanikiwa kuzizuia kati ya zile pesa zilizopita kwenye mikono yako? Yaani leo tukifanya mahesabu ya pesa ambazo zimepita kwenye mikono yako, tutakuta ni mabilioni ya pesa. Lakini leo maisha yako hayana chochote. Kwa nini? Umekuwa kama mfereji. Yaani wewe ni kituo kama cha mwendo kasi tu. Pesa zinapita kwako zinaenda kwingine. Kwa nini haukuweza kumzuia yule anayekula jasho lako? Na kwa nini haukuweza kumzuia yule anayekula jasho lako? Ni kwa sababu haukuwa na uhusiano mzuri na yule anayekupa hicho unachokitafuta kwenye maisha ya kwako. Kuna watu huwa wanafikiri kwamba anatafuta kwa juhudi zake, na hao watu Mungu ameamua kuwaacha hivyo hivyo. Sasa anajiona kwamba anaweza akatafuta akapata, hahitaji Mungu. Lakini angalia kule upande wa pili, yanatoa masadaka ya makafara mbalimbali na vitu mbalimbali hivyo, yanatafuta nguvu. Wewe, tumsifu Yesu Kristo.